Hello guys, leo tutaenda kujifunza namna gani unavyoweza kufungua akaunti yako ya MTFE kwa urahisi. Cha msingi usisahau kulike, usisahau kucomment, usisahau kusubscribe channel yetu ili uweze kupata video nyingi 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 kuhusiana na MTFE. Ikiwa umesha download application yako ya MTFE iwe Play Store au App Store, moja kwa moja utaenda kuifungua application yako ya MTFE. Kisha utabonyeza register. Utachagua either log in kwa kutumia email au phone number hapo kwa kubonyeza hapo. Kisha utajaza either email yako au phone number yako hapo, na baada hapo utaenda kuchagua nchi husika ambayo upo.
Cake.
Baada ya kuwa umeshajaza namba yako hapo, hakikisha kama namba yako umeanza bila sifuri, basi hivyo hivyo ukiwa una log in siku nyingine utaanza bila sifuri, na kama umeanza na sifuri, basi vivyo hivyo ukiwa na log in siku nyingine utaanza na sifuri. Baada ya kuandika namba yako ya simu na kuchagua nchi yako, basi moja kwa moja utaenda kubonyeza continue. Kisha utaenda kuingiza promoted code ambazo utakuwa umepatiwa, na baada hapo utaenda kubonyeza next. Baada ya hapo utaenda kuingiza verification code ambazo utakuwa umeshapatiwa, kisha utaenda kuset password yako na pia utaenda ku enter password yako again. Baada ya hapo utaenda kubonyeza complete.
Okay, baada ya kupata verification code na kureset password na kusubmit hizo information, the next page ambayo itakuja kwa pia ni hii hapo. Lakini mpaka hapo unakuwa bado hujamaliza kufanya usajili wako. So ambacho inahitajika kufanya kwa sasa hivi, utaenda moja kwa moja kwenye profile. Ukiingia kwenye profile hapo utaenda kukuta kwamba kila kitu kwenye account yako ni 00 na hamna information yoyote ambayo inaonekana kukuhusu wewe. So inabidi ufanye kitu kinaitwa utaingia katika sehemu imeandika security authentication. Hii hapo ndio nitaenda ku click hapo. Nikiingia hapo direct nitakuta wameniandikia verification process. Kitakachonihitaji mimi ni ku click huo mshale ili niweze kuingia kufanya hizo verification process. Hapa atanidai niandike real name, phone number. Hii ni sehemu ya email ambayo tayari nimefungua account yangu kutumia email either au nilifungua kutumia phone number, hapa itatokea hapo.
Dot cake.
Hapa nitahitajika kujaza passport ID. Sasa hii sehemu ya kujaza passport ID inahitaji mambo matatu. Either ni kadi ya NIDA kwa Tanzania, kadi ya I mean, namba ya NIDA kwa upande wa Tanzania, au namba ya mpiga kura, au namba ya driving license. Kati ya hicho kimoja ukiwa nacho basi unaenda kujaza. Hapo utaenda kujaza bank account, hapo utaenda kujaza bank name, hapo utaenda kujaza bank branch. Kitu cha kuzingatia, hakikisha unajaza information zilizo sahihi pasipo kujirudia rudia, kwa sababu endapo utakosea mara moja ukasubmit, utakapokuja kujaribu mara ya pili kama ulikosea, watakuja kuambia zile either real name, email au phone number imeshatumika. Kwa hiyo unaweza kujikuta umevuruga vitu vingi ndio ukaanza kupata shida, kuanza kutumia tena mbinu nyingine. Kwa hiyo unapojaza hizi information, hakikisha unazijaza katika utulivu na umakini na uhakika kwamba ni information sahihi. Baada ya kufanya hizo zote utaenda kusubmit. So ukienda kusubmit nitaenda kuonyesha nini kinachofuata kwa njia ya picha. So the next page baada ya kusubmit ambayo itakuja kutokea kwako itakuwaja imetokea hivi, imekuandikia pending review na rangi zapo za kijani. So ikishaandika pending review utasubiria almost kama 2 minutes, then ukija kuangalia tena utakuta umeandika kitu kama hicho kwamba complete. So ikisha kuwa complete, hata ukija kurudi katika page yako hapa, ukija kufungua hapa, utakuja kukuta information zako, either jina limekaa hapo na upande wa hii security authentication itakuwa imeturn color, imekuwa rangi ya kijani.
Dot cake.
Na pia hata ukija kuingia kwenye setting yako kwa sasa hivi hapo unakuta umeandika undone, lakini ukishafanya verification process, baada ya hapo utakuta kuja hii page imeandika complete. So mabosi, hivyo ndivyo usajili tunavyofanya kwa kutumia MTFE. So nimeonyesha kuanzia mwanzo hadi mwisho tunavyofungua akaunti. Kama kutakuwa kuna swali, kuna namba zangu za simu zitaonekana hapo, usisite kunicheki WhatsApp, nitakuelekeza ufanye nini, ufanyeje ya. Na kama kuna shida yote kuhusiana na swala la MTFE, ni check kupitia hizo namba hapo chini, then Tutaelekezana bosi wangu ufanye nini ili tuweze kujenga au tuweze kutengeneza maisha yetu kwa pamoja kwa kutumia MTFE. Nashukuru sana, asante sana kwa kusikiliza. Usisahau kucomment, usisahau kusubscribe. Yeah. Have a good day.